Mungu anapendezwa na toba, nafsi inayogeuka kutoka kwa dhambi, hiyo ndio Mungu anapendezwa nayo. Mungu apendezwi na nafsi ambayo inaishia maisha ya dhambi. Kaujichunguze. Kitabu cha Yohana 8, Yohana 8 mstari wake ni wa 24. Yohana 8:24. Niliwaambia kuwa, Yesu anasema, niliwaambia kuwa mtakufa katika dhambi zenu, mtakufa katika dhambi zenu kama musipo amini ya kwamba mimi ndiye, mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Yesu anakuambia usipotubu na ukamwamini utakufa kwa dhambi zako. Yesu anaweka wazi, kifo ni lazima, kifo ni lazima, lakini unakufa ukiwa kwa dhambi, unakufa ukiwa kwa dhambi. Yesu anasema usipomwamini, usipogeuka kwa njia mbaya, ukaweka imani kwa Yesu Kristo, utakufa kwa dhambi zako. Mathayo 4, Mathayo 4 mstari wa 17, Yesu anasisitiza watu watubu. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anakuambia utubu, hakuna shortcut, hakuna mahali utajificha. Mungu haipendi dhambi. Mungu anakuamuru ugeuke kwa dhambi hizo kwa kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Hakuna shortcut. Mungu anataka ukiri dhambi zako, ugeuke, uachane nazo, umwamini Yesu Kristo. Geuka kwa njia mbaya. Uzinzi si maisha Mungu amekuumia. Usherati si maisha Mungu amekuumia. Chuki si maisha Mungu amekuumia. Mafarakano si maisha Mungu amekuumia. Usherati, kwenda kwa waganga, fujo, violence, vurugu, hayo yote Mungu hajakuumia. Yesu anakuambia usipomwamini yeye ndio yule kondoo aliyetumwa na Mungu, utakufa kwa dhambi zako. Anakuamuru utubu, usiseme mbele za Mungu, uachane nazo. Kutubu ni kugeuka, kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuiacha njia mbaya, kuweka imani kwa Yesu Kristo. Haina mjadala. One, two. Yesu hakuzaliwa mahali pazuri. Yesu alizaliwa kwa hori, mahali kulikuwa na mifugo, mahali kulikuwa pachafu. Yesu akizaliwa, mahali ambapo alizaliwa inaashiria moyo wangu na moyo wako, moyo mchafu. Yesu azaliwe, moyo wako uoshwe, utakaswe. Luka 2 mstari wa 7, naye akamzaa mwana kifungua mimba, akamfunika nguo za kitoto na kumlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Yesu alizaliwa kwa hori. Hori ni mahali pachafu. Yesu alizaliwa mahali angapo panaashiria moyo wako.
Moyo wa mwanadamu ni mchafu, uko na usherati, chuki, hasira, kiburi. Moyo uko na upumbavu, moyo uko na uadui. Yesu alizaliwa mahali pachafu, ikiashiria moyo wako na wangu. Yesu akaomba kwa Yohana 17, Yohana 17:17, Yesu aliomba akimwambia Mungu, uwatakase kwa ile kweli. Mungu watakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Yesu alikuombea utakaswe. Yesu akahubiri toba, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akaenda msalabani ili akutakase, akamwaga damu yake. Mathayo 26:28. Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Yesu aliomba utakaswe. Yesu alimwaga damu yake ili dhambi zako na zangu ziondoke. Wewe unaomba nini? Yesu aliomba utakaswe. Yesu aliomba utengwe na dhambi. Hilo ndio lilikuwa ombi la Yesu Kristo. Wewe unaomba nini? Unaomba utakaswe, unaomba utengwe na dhambi. Mungu anataka utubu, ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya na umwamini Yesu Kristo, uishi maisha masafi.